Mimi naitwa Lazaro Matayo Siria, natokea kijiji cha Bwawani, wilaya ya Arusha DC. Kitongoji tunacholalamikia ni kitongoji cha Mavinu ambayo tumekuwepo pale zaidi ya miaka 50 na kuendelea.
Kitongoji cha wapi Arusha?
Mavinu iko wilaya ya Arusha DC. Tumekuja kuanzia ulipokuja, tumekuja Hai tukakosa nafasi, tumekuja Meru, tukaja na Kilombero. Hata leo kwenye ile kikao chako cha asubuhi tulikuwepo, lakini tukaendelea kusema tuje kwa sababu kuna hali ambayo ni mbaya.
Haya, wewe pita huku. Muone Kulombe hapo wote mliokuja. Kuna msaidizi wangu hapa Kulombe, tutamtafuta mtu wa kule. Na utapata na majibu yako. Tunakurudishana nauli yako uliyotumia kutokea huko Arusha DC. Nasoma mabango kwanza, bado fimbo sianza kuchukua. Tunaomba utusaidie sisi wafanyakazi wa Tanzanite One kulipwa stahiki zetu za zaidi ya miaka 6. Ofisi ya RC Manyara na Wizara ya Madini wanafahamu sana hili. Haya, shusha. Tunaomba majibu ofisi ya RC. Hela yetu. Tunaomba hela zetu miaka 6 na mnafahamu.
Asante sana ndugu mwenezi.
Shusha ndoa mabango, tunaenda hatua kwa hatua, yote yataisha.
Ndugu mwenezi, malalamiko haya niliyasikia na nimeyasikia siku kama 4 zilizopita kutoka leo, na niliyasikia kwa njia ambayo sio hii. Niliambiwa kwamba kuna maandamano kule kwenye mji wao wa Mererani. Nilipofuatilia nikaambiwa kwamba kuna watumishi ambao wanadai muda mrefu. Hii kampuni ambayo wanaidai ni kampuni ambayo ilisimama uzalishaji kwa miaka nimeambiwa zaidi ya 3. Baada ya hapo ikafungiwa kabisa kufanya kazi, na kwenye sehemu ambayo walikuwa wanafanya kazi wao ndio sehemu ambayo sasa hivi wanaitumia serikali pamoja na kampuni hii ya iliyokuwa inaongelewa hapa sasa hivi, kampuni ya Flanoni. Lakini wafanyakazi hawa nimeambiwa kwamba walikwenda mpaka mahakamani kuishtaki ile kampuni, lakini wakashindwa kesi. Baada ya kushindwa kesi, swala lao likaletwa ofisi ya RC. Ilivyoletwa likachukuliwa likapelekwa wizarani. Kwa hiyo Wizara ya Madini mimi nimeiandikia barua ambayo nimeisaini siku ya Ijumaa, imekwenda kwao wizarani nikiwataka wanipe status ya mgogoro huu wa watumishi hawa, wameifikia wapi.
Haya, mheshimiwa, kabla hujaenda mbali, wizara ndio hii hapa.
Lakini pia barua hiyo, yes, naibu waziri yupo.
Wizara njoo, Wizara ya Madini nakuja jamani.
Kwa hiyo hawa ndio wenye majibu ya jambo lile pale.
Wizara oye! Haya, tunaomba barua, majibu ya barua.
Mheshimiwa, baada ya barua hiyo kupokewa, Wizara ya Madini na Wizara ya Kazi wanashirikiana kuangalia namna ya kuangalia hawa Watanzania kwa sababu kimsingi hawaidai serikali, wanaidai kampuni
Wanashirikiana mzee, mashirikiano haya yanaisha lini?
ndio naelekea huko, lakini kwa sababu shauri lao liko mahakamani,
Wana kesi mahakamani.
tulishindwa kuendelea kufikia hatima pamoja na hatua thabiti zilizowekwa na Wizara ya Madini ya kupendekeza hata ikiwezekana mali za ile kampuni iliyofilisika ziuzwe, hawa waweze kulipwa haki zao.
Haya, msiondoke. Microphone iko wapi? Haya, mwenyekiti kwa. Ukiwa na hasira pia unaweza ukajikuta unakosa kujieleza vizuri, si ndio? Tunaomba yule ambaye ana hasira alafu atueleze tuelewe. Hapo hapo tu, karibu.
Asante mkuu. Mheshimiwa, the way alivyoongea naibu waziri kuna vitu anapotosha. Niongee tu hivi. Wafanyakazi wa Tanzania One tuko zaidi ya 700. Kulikuwa na mgogoro wa wabia kwa maana ya Stamico na kampuni ya Sky Group ya kina Hussein Gonga na Faisal na kina Ridhiwani. Wakati mgogoro ule unaendelea, sisi wafanyakazi wa Tanzania One, kamati ya bunge iliyoongozwa na Mheshimiwa Biteko akiwa mwenyekiti wa kamati teule alikuja Mererani. Sisi wafanyakazi ndio tulioshirikiana na serikali usiku na mchana Kueleza madudu yaliyoko pale kwamba nchi pale inaibiwa. Baadaye ndio iliyopelekea ukuta wa Mererani kuwekwa. Sasa sisi tukapewa likizo ya malipo na matangazo yote na document zote zipo hapa zote. Tukapewa likizo tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2018. Tukaambiwa tuende nyumbani, mgogoro utakapoisha tutaitwa, tutarudi kazini. Tukaondoka kwenda nyumbani. Tukakaa tumepambana, baadaye tunaambiwa bwana, hakuna kinachoendelea. Kamati ya kaburi inasema hamna kinachoendelea kati ya serikali na Sky. Kwa wafanyakazi hao tuliopewa likizo ndio wamepitishwa hivyo hivyo kama vile wamefukuzwa kazi, alafu wanadai tunadai tukiwa kazini. Baadaye tunaendelea kupambana mahakamani. Anaposema kesi kwa mahakamani, hakuna kesi iliyoko mahakamani, ile kesi imekufa. Kwa sababu gani? Hakuna. Tumeandika barua kwa mkurugenzi wa STAMICO ili tuthibitishiwe nani mmiliki wa kampuni ya Tanzanite One, kwa sababu anasema ni ghost company, ni kampuni hewa. Kampuni hewa inafanyaje kazi na STAMICO kwa shareholding structure ya asilimia 50 kwa 50? Kwa hiyo mahakamani mzimu ndio uko pale, na mkuu wa mkoa Makongoro Nyerere aliyepita hapa aliongea, alisema, alitumia neno mzimu kabisa kwamba hii kampuni ni mzimu. Akasema mfupa ni mgumu, anatakiwa atafune mama tu ambaye meno yake ni ya chuma. Akasema hapa chini ni nguvu kupata msaada. Tukapambana, tukaenda kwa mama Ikulu. Mimi na jamaa wangu hapa Ismail, kwa niaba ya wafanyakazi zaidi ya 700 tumeenda Ikulu, documents zipo. Tumeenda kwa spika tukaandika kwa katibu wa bunge barua, tukaenda kwa mzee Philip Mpango, tulizunguka kote, lakini hapa katikati kuna watu hawana hofu ya Mungu kama mkuu ulivyosema hapa kabla. Tumepambana, watu wamekufa zaidi ya watu kama 27 28 mpaka sasa bila kupata haki yao. Wamama hawa hapa wengine ni wajane. Unaona? Lakini naibu waziri yeye anatoa majibu ambayo kidogo ni mzee, angekuwa kijana ningeongea maneno mengine hapa. Sasa tumepambana kule, kampuni haipo mahakamani, kampuni ni hewa. Lakini MD wa STAMICO nimpongeze hapa hapa kabisa. Aliongea kauli moja akasema, tulimuomba kwamba tunaomba taarifa za kampuni ya Sky. Akasema ni kweli kampuni ya Sky tulikuwa tunashirikiana na serikali. Akasema lakini naombeni andikeni barua BRELA. Tukaandika barua BRELA. Baada ya mapambano marefu tukapata taarifa toka BRELA kwamba kampuni hiyo haikusajiliwa. Sasa kwenye kampuni ambayo sisi tulikuwa serikali yetu inaubia pale, mimi niko underground, natoka usiku nianze kuwaza kwamba hii kampuni haijasajiliwa BRELA. Kwa hiyo tunaambiwa ule ni mzimu. Mheshimiwa Biteko tumepambana naye muda mrefu, mpaka yeye mwenyewe mara nyingine anakuambia ndugu yangu mimi nimechoka, hebu piteni njia zingine. Mkuu, aise tumepita mkuu wa mkoa wa hapa, mama dadangu tu hapa, yeye ni mgeni, lakini documents zipo kwa katibu pale. Ila wale waliopita.
Haya, tufanye hivi.
Ndio mkuu.
Wewe ndio mimi.
Ndio mkuu.
Ungefanya nini sasa hivi?
Kama mimi ndio wewe, ningempigia mama simu. Mama ana meno ya chuma, anaweza kutafuna mfupa. Mimi naamini mama anaweza hii. Mama anaweza, sababu wale wakurugenzi anaweza akawabana. Hata document ya kufuta nani leseni ile kufuta bungeni alivyotangaza waziri, document yake iko hapa. Mkuu, hii document imeshiba kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu kipo hapa.
Haya, niombe hivi.
Ndio mkuu.
Mama ana meno ya chuma.
Ndio mkuu.
Ila leo tunavyoongea yuko kwenye vikao vya kimataifa nje ya Tanzania.
Ndio mkuu. Sawa kabisa. Asante sana.
Tukuombe.
Ndio mkuu.
Wasaidizi wangu wachukue mawasiliano yako na wewe uchukue ya kwao.
Sawa sawa.
Sisi tutalibeba, tutalipeleka kwenye vikao vya chama kama jambo ambalo tunahitaji lipatiwe nini?
Barikiwe sana mkuu. Ufumbuzi.
Ufumbuzi. Chama hiki hata kama mwananchi mmoja, sio 700, hata mmoja, tuna wajibu wa kumpigania.
Sawa mkuu.
Tuna wajibu wa kumpigania. Kwa hiyo nikubalie kwamba tulibebe, na sisi kwa sababu baada ya hii ziara tutaandika ripoti.
Sawa.
Hatuna maana tunaingilia mchakato unaoendelea.
Ndio.
Hatuna maana kwamba tunaingilia taarifa wanazosema ziko mahakamani. Aidha ziko wapi, ziko wapi, hatuingilii.
Sawa kabisa.
Lakini sisi kwenye vikao vyetu baada ya ziara yetu tutaandika ripoti.
Sawa.
Hiyo itakuwa moja ya ajenda. Na tukisema tunapeleka kamati kuu, maanake mama ndio mwenyekiti wa hicho kikao.
Ndio. Sawa sawa.
CCM oye. Hebu tujaribu na hiyo njia tuone. Sawa.
Asante mkuu. Asante.
Tukikwama basi tutakwambia shehe, kama una mganga mtafute ghosti.
Asante.
Haya, tumalizana, tuna haya makubwa hayo. Unajua waliandika shuka nyingi. Malalamiko yetu tawi la Kitiangali.